Mungu Baba, twakuja mbele zako kwa sababu ya gonjwa la korona. Mungu Baba, tusamehe dhambi na kwa neema ondoa korona, na kwa neema ondoa korona. Mungu Baba, twakuja mbele zako kwa sababu ya gonjwa la korona. Mungu Baba, tusamehe dhambi na kwa neema ondoa korona, na kwa neema ondoa korona. Barakoa vaeni utokapo, gonjwa hili latisha ulimwengu, na sindano ya kukinga pata, si dharau kwani ni muhimu, si dharau kwani ni muhimu. Barakoa vaeni utokapo, gonjwa hili latisha ulimwengu, na sindano ya kukinga pata, si dharau kwani ni muhimu, si dharau kwani ni muhimu. Mungu asema tukinyenyekea na kuomba tukimtafuta na kuacha njia zetu mbaya, Bwana Mungu ataiponya nchi, Bwana Mungu ataiponya nchi. Mungu asema tukinyenyekea na kuomba tukimtafuta na kuacha njia zetu mbaya, Bwana Mungu ataiponya nchi, Bwana Mungu ataiponya nchi. Ndugu yangu, yapasa ushukuru, u mzima buheri wa afya. Njoo kwa Yesu wala usikawie, kwani kesho hujui yajayo, kwani kesho hujui yajayo. Ndugu yangu, yapasa ushukuru, u mzima buheri wa afya. Njoo kwa Yesu wala usikawie, kwani kesho hujui yajayo, kwani kesho hujui yajayo. Hatimaye siku zatimia za kurudi kwa Mwokozi wetu. We mwenzangu umejiandaje? Yesu akija uende na yeye, Yesu akija uende na yeye. Hatimaye siku zatimia za kurudi kwa Mwokozi wetu. We mwenzangu umejiandaje? Yesu akija uende na yeye, Yesu akija uende na yeye. Wenzangu, tumefika mwaka mpya tukiwa na fikira za korona. Na Mungu anasema nini? Mungu anasema tukuje kwake sababu yeye ndiye atakayetukinga. Hakuna haja ya kuogopa kwa sababu ya korona ama la jambo fulani. Heri tumefika mwaka mpya kwa siku ya leo. Mungu atakuwa nasi na ametuahidi kwamba atakuwa nasi. Lakini anasema nini? Kitabu cha Mathayo 7 verse 33 anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. So kwa mwaka huu ambao tumeanza, ingekuwa Nafsi yetu, tuchukue nafsi ya kwanza kwa kumtafuta Mungu ili vingine vyote tutaongezewa. Ikiwa kwamba mwaka uliopita hatukumtafuta Mungu kwa roho zetu, wacha kwa huu mwaka tumtafute Mungu kwa roho zetu, na yeye vitu vyote atatuongezea. Mambo ya Nyakati ya Pili 7 verse 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi zao na kuiponya nchi. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu wao ambao wako mahali hapa. Mungu ametuahidi kwamba yeye ako na uwezo wa kufunga nchi, yeye ako na uwezo wa kutoleta mvua kwa nchi, na yeye ako na uwezo wa kuleta tauni, yeye ako na uwezo wa kuleta magonjwa ya kila aina ambayo yasiyoponyeka. Lakini ametuambia kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina yangu watajinyenyekesha na wataomba na kutafuta uso wangu, mimi nitasikia maombi yao kutoka mbinguni na nitaiponya nchi. Hii ina maana gani? Sisi tulioitwa kwa jina la Mungu, sisi ambao ni Wakristo, hatujamtafuta Mungu kwa sababu ametuahidi kwamba tukimtafuta yeye atasikia kilio chetu na ataiponya nchi. Ingekuwaje? Ingekuwa vizuri sana tumtafute Mungu kwa wakati huu ambao korona inaleta maovu mengi duniani. Kumbuka kwamba tulikuwa tumedhani kwamba korona imeisha, lakini sasa imerudi. Sasa ni wakati wetu sisi kama Wakristo tumtafute Mungu na yeye tumuombe kila wakati na tumwambie tusamee dhambi zetu za kila aina, kwa sababu tumetembea mbali na yeye. Kwa huu mwaka, wacha tuanze mwaka kwa kumtafuta Mungu na kuungama dhambi zetu, na Yesu ataiponya nchi yetu. Mika 6 verse 8, He mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Ufunuo 3 verse 11, nacha upesi, shika ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji. Yesu yuacha upesi, rafiki yangu, umejiandaje? Amesema kwamba shika sana ulicho nacho ili mtu yeyote asikunyang'anye. Hebu tumtafute Mungu kwa sababu yeye amesema kwamba yuacha hivi karibuni. Ndugu yangu, umejiandaaje? Jua kwamba hatuna wakati, wakati umetimia. Tujiandae ili Yesu akija tumkaribishe na tuende na yeye mbinguni kukaa na yeye milele na milele. Amina.